Na Yesu asifiwe. Now, ukienda kwa kitabu cha Joshua 1 mstari wa 5, kuna maneno hapo Mungu anasema, Joshua 1 mstari wa 5, nitaanza hapo. Anasema, pata kuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuweko pamoja na Musa, ndivyo nitakwako pamoja na wewe. Mstari wa 6, uwe na moyo wa ushujaa na uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa hodari na moyo wa ushujaa. Ni wewe utakayerithi watu wangu, utakayerithi watu nchi hii nilivyowapa baba zao kwamba nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anaambiwa ya kwamba awe na moyo wa ushujaa. Mungu anaahidi Joshua kitu ya kwamba atakuwa pamoja naye. So wakati tunaenda kuomba, leadership come from God. Leadership haitoki kwa mwanadamu. It is only God ambaye anaweza akaconvince those presidents from other nation to vote for Raila Amolo Odinga. So we as Kenyans, kile ambayo tunastahili tufanye saa hii, na tuwe na moyo wa ushujaa, tusiwe na shaka ya kwamba Raila ataanguka. Anaambiwa Yoshua ya kwamba uwe na moyo wa ushujaa na moyo wa hodari. Ile ahadi nilipatia baba zenu, hivyo ndivyo nitakayepatia wewe. Wakenya, nataka tujue kitu kimoja. Raila being the chairman of AU itakuwa ni ushindi kwetu kama Wakenya. Sasa saa hii ni tuweke imani yetu pamoja ya kwamba Raila Amolo Odinga atakuja na ushindi, tukiamini kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza fanya kila kitu, but when God say yes, nobody can say no. Now how will God say yes? Lazima uwe na imani, number one. Ukienda kwa kitabu cha Jeremiah 1 mstari wa 4 hapo kuendelea, anamwambia Jeremiah, nilikujua na nilikuchagua. My fellow Kenyans, Mungu alijua Raila Amolo Odinga na alimchagua, na alijua a season like this tutakuwa na Mkenya mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga ambaye atakuwa amebeba bendera yetu ya Kenya kuenda kukutwalisha sisi katika AU. Si tuchapie Yesu makofi tukufu. Na Mungu alijua hata mimi na wewe ya kwamba tutahusika in one way to another. Hatuwezi tukapiga kura, lakini tuko na ushawishi wa kiroho tukipeka imani yetu ya kwamba Raila atakuwa mshindi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Jeremiah 33 verse 3 anasema niombeni nami nitaitika. Kile Mungu anataka ya kwamba tumuombe, tumuilie tu mikono yetu, tumwambie Bwana, tunaomba Raila Amolo Odinga apite. Anasema niombeni tu nami nitaitika. 29 Jeremiah 29 verse 11 anamwambia Jeremiah, niko na mpango njema, sio mipango mabaya. So ukisikia kuna some hewa fulani inasema Raila must fail. No, Mungu anasema na kuwazia mema. Hakuna siku Mungu anawazia mwanadamu mabaya. So Mungu kuteua Raila Amolo Odinga ili aende apeperushe bendera yetu, Mungu anamwazia mema. Wakati tutaelewa, hata mimi na wewe tuko mahali hapa, Mungu ametuleta kabila mbalimbali, political affiliation mbalimbali, watu tabaka mbalimbali. Mungu anatuwazia mema, na anasema mawazo hii nawawazia si ya kuangamiza wewe, si ya kumaliza wewe, bali ni mawazo ya kuinua maisha yako. Hata baada ya maombi haya, kuna maisha ya mtu itainuliwa, kuna biashara itainuliwa, kuna familia itainuliwa, hata nchi yetu itapata kuinuliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Jeremiah, hayo ndiyo mawazo ninawazia. Kitengo yangu, article yangu ya mwisho, Mathayo 7:7 nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Leo tumekuja tuombe ili baba Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU, naye mbingu inasema tutafanya nini? Tutapewa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. So leo nataka tuamini kwa uwezo wa Mungu ya kwamba milango ya Raila Amolo Odinga kupita itakuwa imefunguliwa. Mwenye imani aseme amen. Na tukishindilia kwamba namwambia mawazo ni mema si mabaya, So we are just here today kucancel kila mawazo mabaya. Yoyote anaota mabaya, anawaza mabaya ya kwamba Raila anguke, ishindwe kwa jina la Yesu, kwa sababu mawazo mabaya sio mawazo ya Mungu, ni mawazo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upande hii, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaza mema kwa ajili ya Kenya. Mungu anawaza mema kwa ajili ya maisha yangu na wewe. Hata kama una kazi, hauna biashara, hata kama maisha ni mabaya, the enemy wanaweza waza mabaya. The devil use the enemy kuondoa the dreams and the hopes ambayo amekuwekea maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Asema rais, let me tell you what the devil want. Kuna kitabu naandika inasema the last weapon ambayo the devil ana use kuterminate maisha ya mtu ni ya kwamba mtu asiwe na hope. So kuna watu ambao tayari shetani ameweka, ametoa hope kwao, wanasema Raila alianguka mara tano Kenya, hata AU hataanguka. My friend, don't judge a man na jinsi ambavyo anavyoendelea, but judge a man jinsi amekwaga akianguka na anasimama. So we can only judge Raila victory today jinsi amekwaga akianguka na anafanya nini? Anasimama. Inamaanisha Raila is a successful man. Hata wewe kwa maisha, we can't judge you na kile ambayo uko nayo leo, but we will judge you with how many times umeanguka kibiashara, umeanguka kikazi na umekwaga ukisimama. Sio mimi najua Mungu anawaza mema kwa ajili ya Raila Amolo Odinga. Kila mmoja asimama tu kwa heshima, mara Mungu anamwazia mema. Nataka ujue kitu kimoja. Sometimes maombi haya yanaweza kuwa sio, haina maana kwako. Maybe unaweza chukua kimirengo, ukaichukua kiubinadamu, but Mungu akitaka kuinua mwanadamu anaweza tumia this opportunity also to change your life, to change your destiny, to change whatever ambayo shetani ameweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. By this prayer kuna ndoa zinaweza funguka. By this prayer kuna biashara zinaweza funguka. By this prayer kuna mtu anaweza ponya leo, because anasema mimi jana, leo na hata milele, na wherever three or four gather in my name, niko pamoja na wao. So Yesu Mungu wetu leo yuko mahali hapa. Wakati tunaenda kumwishia Raila the best, also God in heaven will wish you for the best. Wakati utamwambia, utamtakia la heri hata Raila Amolo Odinga, hata wewe kwa maisha yako na jamii yako na parliament hii, Mungu anatutakia mema. Wakati tutatakia Raila mabaya in one way to another, unafungua another door ya destruction ya shetani kwa maisha yako. Wacha tuwe watu wa kuwazia watu mema. Ushindi Mungu atampa. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to judge Raila with how many times ameanguka and how many times amekwaga akisimama. Welcome, Reverend Opar.
Tupatie Apostle Jeremia makofi tena. Majina ni Kasisi Kopar Daniel. Yesu ni Bwana. Nataka niseme kidogo tukikaa, alafu baadaye nitaongoza watu katika maombi kwa muda ya dakika 15, alafu tutabarikiwa, tupatie speaker microphone. Katika boma ya kina Raila kule Sakwa Bondo, kulikuwa na watu wakubwa. Kulikuwa na Oburu, kulikuwa na Wenwa, kulikuwa na Akinyi na watu wengi pale kwa Jaramogi. Na wale watu hawakuchaguliwa. Mtu ambaye amechaguliwa katika boma ya Jaramogi ni Raila Amolo Odinga. Na jina ya Raila, wacha niwaambie leo, pengine hamjajua. Raila maana yake Ni kitu ya kuwasha. Akiingia mahali anapata kibali. Hiyo ndiyo maana ya Raila kwa lugha ya Kijaluo. Jambo lingine, Daudi alipochaguliwa kwa boma ya Jese, kulikuwa na majitu, kulikuwa na watu wakubwa, kulikuwa na watu ambao wamezidi Daudi na umri, na wale watu hawakuchaguliwa. Daudi akachaguliwa kule malishoni kule. Alipoletwa wale wajitu wa Jese wale wakakataliwa na upako. Walipokataliwa na upako, kaletwa karibu watu 7, na wale watu ni watu wakubwa ya Daudi. Kaletwa pale wakakataliwa, kaambiwa kwamba yule ambaye ako malishoni nimlete hapa. Vile vile pale bomani ya Jaramogi, Raila alichaguliwa pale akiwa mdogo hivi. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa naona vile babake alikuwa anamuongoza. Babake alimuongoza muda mrefu sana. Baada ya muda kidogo akapelekwa kule Russia. Akasoma mambo ya engineer. Na kule Russia alipata kitu inaitwa ukubali. Akaendelea na masomo yake akakuja Kenya. Na alipokuja Kenya akaanza kukua kama hilo jina lake. Akaingia kwa Moi. Akaingia kwa Moi pale. Muliona wale ambao walikuwa wanafuatia hiyo story ya Raila Amolo Odinga. Ndio hata hivi leo katika kiti ya AU nina hakika kama mtumishi wa Mungu Raila Amolo Odinga anaenda kuchukua ile kiti kupitia maombi ambayo tunaendelea kuomba hapa kwa siku hii leo. Maana Mungu asamchagua. Wakati babake alikuwa anamwambia Raila usiende mbio kupita Oburu. Yeye alikuwa anataka kupita Oburu hata kwa mambo ya land. Mambo ya mashamba alikuwa anataka kupita Oburu. Lakini baba yake akamwambia, hebu sikia Raila, sikia mimi nakwambia, maana ulimwengu watakutambua. Dunia nzima watajua mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Naongea kwa historia yake kidogo tu, alafu baadaye tutasimama juu tuanze kutaja kitu kidogo tu kifupi kwa jina ya Raila Amolo Odinga katika kiti cha AU. Akaanza kung'ang'ana na Oburu kwa sababu mambo ya shamba. Baba yake akamwambia Raila, enda pole pole, dunia itakutambua na kila mahali utaingia utapata kitu inaitwa kibali. Hakika Raila akapata kibali kila mahali. Akiingia mahali anapata kitu inaitwa kibali. Mpaka hata leo Kenya anaitwa roho ya Kenya. Chuji penye. Na dakika hii nataka niwaambie, tukienda kwa maombi, sema kitu hata kama hujui maombi, Mungu ataingia katika hiyo maombi yako hata kama hujui kuomba. Apostle Jeremia amesema kitu hapa. Mungu alimwambia Yeremia, nishakuchagua kabla hujazaliwa. Tumboni ya mama yako kule nimekuchagua na nimekutambua. Vile vile Raila kabla alikuwa hajazaliwa, alikuwa ashachaguliwa atakuwa kiongozi. Hakika watu wanasema kwamba Raila anaanguka anguka. Kama wewe unaangalia mambo vile mambo inaendelea, Raila huwa anguki, anapita lakini anaacha kwa sababu ya neema na rehema Mungu amempatia. Hataki vita wa Kenya akufe. Raila anaangalia vile Kenya inaendelea, anasema mimi ni mdogo sana kuliko wa Kenya. Hataki kuona damu ya Wakenya ikimwagika. Huyo ndio mtu vile alivyo, vile yuko anaenda kupata ndio kiti cha AU kule Ethiopia. Nikimaliza hiyo mambo, upate kujua Mungu akikuchagua hakuna atakaye kuja kukataa. Wanadamu wanaweza kupiga kelele, wanadamu wanaweza kukataa waseme kwamba huyu hawezi ama huyu ana mambo hatumtaki, lakini Mungu ashaweka jina lako katika kitabu chake na kuambia utaendelea. Wakati kama wa leo, bunge la Changamwe tuliongozwa na viongozi wetu tupate kumwombea Raila Amolo Odinga siku ya leo. Wacha niwaambie, ukienda kuomba siku ya leo, usiombe kama una uhasama na chuki na Raila Amolo Odinga, au usilete kitu inaitwa ukabila kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ukimwangalia hata vile alikuwa wakati ile Azimio, Raila alichagua uso wa Kenya wote, hakubagua mtu. Semeni amen. Wakati Mungu amechagua mtu, wanadamu ni nani akatae?
Wakati Mungu amechagua mtu, mtu ni nani akatae? Mungu anamjua na majina lake wakati alikuwa hajazaliwa. Akaambiwa, wacha Oburu achukue hiyo land ya Muhoroni, wewe Mungu amekosa kuchagua, nchi zote watakutambua. Nataka niseme hivi, wakati uko hapa, weka akili yako katika hii maombi. Naenda kuongoza watu kwa maombi ya dakika 5 tu, na useme kitu kwa Raila Amolo Odinga. Wale ambao wameenda kule Ethiopia, wengine wameenda kwenda kumwombea. Wale ambao wameenda kule Ethiopia, wengine wanaenda kumshuhudia vile Raila anachukua ile kiti. Pengine uko hapo unasema, ah, atachukua. Wewe ni nani ukatae? Pengine uko hapo useme Raila atachukua. Wewe ni nani ukatae Mungu akishakubali? Sisemi hivyo kwa sababu natoka Nyanza. Nataka tu niwaambie kwamba Raila Amolo Odinga hana ukabila. Ndio maana hata akirudi Kenya, hata akishapita kule, bado tutamheshimu, bado tutamtambua kama kiongozi ya Afrika nzima. Wacha Jehova Mungu apate kuwabariki wana Changamwe. Wacha Jehova Mungu apate kuweka kibali hiyo kwenu. Ukitoa maombi kule Ethiopia, Mungu apate kumuinua Raila, apate kuingia katika ile kiti. Kule Nyanza ilipokuwa inaongozwa na Bishop Ayubu Ogonyo, alikuwa ameombea Raila na viongozi wote wa kidini kule Nyanza, na tayari Mungu amesikia maombi. Hata kule Migori pia walikuwa wamemwombea kwa siku maalum kama ile siku ya leo, wa Changamwe bunge wanaenda kumwombea Raila. Tusimame juu. Everybody stand up. Labda nyanya tatu peke yake ndiye akae. Mtumishi wa Mungu ya Apostle Yeremia amesema hapa kwamba Mungu akishaweka kibali, vile aliweka kwa Yeremia, akasema, "Nilikujua hata kabla hujazaliwa." Tayari Mungu anaenda kutenda kitu kupitia maombi yenu. Hata kama wewe hujui maombi, wewe pengine uko hapa, wewe ni mlevi mlevi, omba Mungu na Mungu ataingia katika hiyo maombi yako. Baba wa mbinguni atasikia maombi ya kila mmoja katika uwanja huu. Baba wa mbinguni atasikia maombi ya kila mtu katika Changamwe Bunge. Maana mimi niko na ujuzi huu kama mtumishi wa Mungu. Mungu anasikia maombi hata mnyonge. Ana alipoingia katika maombi, yule mwenzake Penina alikuwa amekataa yeye azae mtoto atume. Lakini Mungu aliingia kwa maombi ya Ana, Ana akapata mwana. Funga macho yako kila mmoja na utaje kitu kwa Raila Amolo Odinga. Pengine uko hapa na humpendi. Nataka tu nikwambie kwa lugha, kwa unyenyekevu. Hebu ongea kitu kuhusu Raila. Inua tu mkono yako juu ukisema kitu kuhusu Raila. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio Mungu wa rehema aishiye milele. Achilia neema kuu juu ya Raila Amolo Odinga Baba, maana wewe ndio Mungu unaweza yote. Tunamweka mikononi mwako jioni wa leo kama Changamwe Bunge, maana wewe ndio Mungu, wewe ndio Jehova Jireh. Wachilia neema juu ya Raila. Akienda katika ile kiti Baba, mpe ujasiri. Akienda kusimamia ile kiti, mpe ujasiri Baba, maana wewe ndio Mungu wa rehema, maana wewe ndio Mungu unajali, maana wewe ndio Mungu unainua watu wa chini wanakuwa watu wa juu. Jehova, inua Raila Amolo Odinga Jehova. Leo hii Changamwe Bunge tumekuwa hapa, inua Raila Amolo Odinga Baba wa mbinguni, maana wewe Jehova unatenda makuu. Wewe ndio Mungu unainua wanyonge, wewe ndio Mungu unainua wale wanadharauliwa, wewe ndio Mungu unainua wale ambao wameachwa, wewe ndio Mungu unainua wale ambao wamechukiwa, wewe ndio Mungu unainua wale ambao wamedharauliwa na watu wengine. Tunaweka Raila mikononi mwako Jehova Jireh. Baba Jehova Jireh, nenda ukamwinue Mungu wa majeshi, nenda utawale maisha yake Baba, nenda umpe ujasiri mbele za wewe. President wote wa Afrika watakuwa pale Ethiopia Jehova, mpe Raila ujasiri ya kupita, hata wale ambao wanaenda kupiga kura Baba, kama marais wa Afrika nzima wapate kibali Jehova Jireh, wape kibali Mungu wa rehema, maana wewe ndio Mungu watenda makuu. Tunaweka Raila mikononi mwako jioni wa leo kama bunge Changamwe Jehova Jireh. Baba, asibaki nyuma, asibaki nyuma Jehova, aendelee kuinuliwa, aendelee kuinuliwa na marais wote, hata wale ambao wamemchukia, hata wale ambao hawampendi, ingiza nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao, wapate kuvote kwa Raila Amolo Odinga katika kiti cha AU. Baba wa mbinguni, ni wewe unatenda, wewe unatenda Mungu wa majeshi, wewe unatawala, e Bwana, katika ile hall ya kule Ethiopia, tunaweka wewe hapo Jehova, tunaweka wewe hapo Jehova, tunaweka wewe hapo Jehova, tunaweka wewe hapo Jehova. Wakati marais wanaenda kupiga kura, e Jehova, wape ujasiri ya kupigia Raila kura, Wape ujasiri ya kupigia Raila kura, wape ujasiri kupatia Raila kura Baba. Asante Mungu wa rehema, maana umetenda. Asante Mungu maana umetenda. Asante Mungu maana umetenda kila, umetenda mambo makubwa Baba. Tukipata matokeo siku ya Jumamosi, Yehova, jina lako itapewa sifa na utukufu, na kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikishukuru.
Before
Thank you, Jesus.
Our share, most of us, we are Christians and we are Muslims. We want to end with our prayer. Now, bado inua tu mikono juu and we'll sing one song. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Everyone, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. In the book of Luke 1 verse 37, kitabu cha Luka 1 mstari wa 37 inasema kwa Mungu aliye hai yote yanawezekana. Wacha tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, kwanza kwa ajili ya uongozi wa bunge hii ikiongozwa na mtoto wako John Were pamoja na Brother Luda Kimondio and the all stakeholders katika bunge hii. Wewe mwenye uwezo kushawishi moyo wao na Bwana kuonyesha ni vyema ya kwamba moment like this we pray for our beloved brother Raila Amolo Odinga. Father, for that understanding, for that revelation ambayo uliweka ndani ya moyo wao, Bwana nenda kawabariki kwa jina la Yesu Kristo. For each one of us, every member, man and a woman, young and old, Father, ambayo wamekubali Bwana for this moment to have a prayer for our beloved brother Raila Amolo Odinga. Father, may you receive every prayer for each one of us in the name of Jesus. According to your word, you say that in you all things are possible, O Lord. We trusted and we believe in you, O Lord, ya kwamba inawezekana Bwana ukampatia Raila Amolo Odinga ushindi. Bwana ni mtoto wako, umemtoa mbali, ameng'ang'ana. Bwana, hata wakati Wanaisraeli walipokuwa wanapitia katika changamoto, siku moja ukamwambia Musa, nenda mbele ya Farao na ukamwambia Farao awache watu wangu Bwana, ili watu wangu waende wakaniabudu na ukaone ushindi. Father, kila Pharaoh ambayo imekuwaga ikisimama mbele ya Raila Amolo Odinga in every season of election, right now we nullify in the name of Jesus. Right now we terminate it in the name of Jesus. Right now we command it, we overthrow it, we overrule it, we override it in the name of Jesus. And we declare, Father, victory victory katika maisha ya Raila Amolo Odinga. We declare and we command the power of victory tonight katika maisha Raila Amolo Odinga. I know, Father, by that day from now, you are going to give Raila Amolo Odinga favor and your grace in the name of Jesus. No obstacle, no power of demon, no yoke shall stand against him, O Lord. In the name of Jesus. And Father, sisi watoto wako ambayo pia tumekuja hapa Baba kuombea, naunganisha imani ya kila moja mahali hapa Bwana, kabariki kila moja yawe, awe Mkristo, awe Mwislamu, awe ana dini, as much as ni mwanadamu, because we love, unapenda wanadamu Bwana, hata wale wasiokuwa na dini, you love them, O Lord. Father, may your grace and your blessing Shower upon our life in the name of Jesus. Bwana, ondoa kila changamoto katika kila moja mahali hapa. Wale ambao biashara wanang'ang'ana, their life wanapitia pain, wanapitia rejection, wanapitia humiliations. Lord, naomba Bwana ukapate kuondoa. Wachilia power, wachilia your grace, wachilia blessing, wachilia anointing kwa kila moja mahali hapa Bwana. Hata boma zetu ambazo zimeharibika, Baba nenda kaikumbuke. Hata watoto wetu wameharibika, Baba nenda kakumbuke. Hata shamba zetu zimeharibika, Yesu nenda kakumbuke. Hata njia zetu ambazo zimeharibika, Baba nenda kakumbuke. Hata afya ambazo zimeharibika, Baba nenda kakumbuke. Through the name of Jesus Christ. Father, tubariki na tuinue. Thank you, Father, as I am welcome your servant, Sheikh, Father, to lead us. May that anointing still shower upon this field and upon this nation. Through the name of Jesus Christ, we pray and we believe. And somebody say amen. We can still remain standing as I welcome our brother Sheikh. Where's Sheikh?
Bismillahi Rahmani Rahim. Kwanza nitawaruhusu mketi na mimi pia insha Allahu taala. Kwanza nataka nitoe mawaida kidogo. Kwanza tunaenda kumwomba nani? Mungu yupi? Lazima tumtambue huyu Mungu. Tunaenda kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ni yule ambaye kwamba ametuumba sisi sote, wanyama, binadamu, majini, kila aina ya viumbe. Yeye ndio muweza wa kila kitu. Kwa hakika sisi ni viumbe vyake, hatuna uwezo. Hebu angalieni tumeumbika vipi na saa hii tuko wapi? Ametutoa wapi na saa hii tuko wapi? Hiyo uwezo si wetu sisi, ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima sisi kama viumbe vyake, hakuna mwingine tunaweza tukamwomba na tukapata kwake isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo viongozi wenzangu wameongea mengi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hiyo ni hadithi ndefu, lakini mimi nimesoma tu kipande kifupi. Amesema Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, Mungu vitendo vyako ukivitenda haangalii sura yako wala haangalii mavazi yako, anaangalia moyo wako. Na hapa sisi bila shaka hapa Mwenyezi Mungu leo anatuangalia moyo wetu, tumekusudia nini, tunamuombea nani? Kwa hivyo hapa leo sisi kama viongozi wa dini, kama Wanachangamwe, nia yetu hapa tumekutana tumuombee mzee wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hatutomuombea mabaya kwa sababu ni mzee wetu, mwanasiasa wetu wa kila yani nyanja zote. Kama wazalendo wa Kenya, lazima na sisi pia tumtakie kila la heri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu humtosheleza. Kwa hivyo sisi hatuna uwezo, tunamtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo insha Allahu Taala, mimi sina mengi, tuhudhurishe nia zetu, tumpatie mahitaji yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipo, Mungu amsalishie na Mungu ampatie kile anachokitaka. Nitasoma sura tatu. Hii sura Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu yoyote ambaye amenuia haja zake Na akasoma hizi sura tatu, Mungu humfungulia. Insha Allahu taala nitasoma hizo sura tatu kwa nia ya kumtakia mema mzee wetu Raila Amolo Odinga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Wa anta taj'alu hazanan in shi'ta sahla. Waj'al umurana kullaha sahla. Sahil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif. بنا فيما جرت المقادير وحول علينا كل عسير إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم عافنا وطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم قنا واكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل وزنا شئت سهلا واجعل أمورنا كلها سهلة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا وجزاكم الله خيرا.